Madini imeingilia
Waalaikum salam. Ongea sister.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
wapi?
Sasa ni hivi, makosa ishapatikana
Kama wange
Asina kidogo, asina kidogo, mmoja
Swale.
Tulia,
aongee ndio tukuwe na
ustadhi, tulia, tulia, tulia ustadhi, tulia.
mpangilio.
Hiyo mambo yako ya kurudia rudia. Wewe kwanza, hao vijana wewe sasa unawaonea mbaya. Hiyo ni kitambaa ya mapua, ili kitambaa ya mapua iko na rangi ya bendera ya Kenya. Ile sio bendera utasema kama iko hapa nyuma yangu, inaweza iko hata kwa shule. Unaona ustadhi, ile si bendera utasema ni kitu unaweza weka kwa shule mahali ikasema ile ni Kenya. Ile bendera, ile kitambaa hata wanajeshi hawawezi weka mahali wakasema ati wameshikilia nao ardhi ya Kenya.
Eh,
Ile ni kitambaa iko na rangi ya bendera za Kenya.
Yeah,
Sasa hufai kusema ati hao watoto wakufe kifo yao.
yeah.
Hata hao hawakujua na ni watoto wadogo, na hiyo kitu ilifanyika
By the way, ni wadogo sana, 17, 18 ni
That is
juu ya
watoto
right. That
hasira.
wadogo sana.
is hiyo ni kweli bro.
Sasa hawa watoto, hata hawa watoto kama wale wanawake wako huru, hata wale watoto wawachiliwe wakuwe huru.
Thank you.
Si ndo nasema hivyo, kama
Thank you, Swale. Thank you.
vijana wawachiliwe wapate uhuru zao, ama kama sio hivyo, hiyo mwanamke atafutwe, hata akienda wapi, idara ya upelelezi, watu wanalipa ushuru, atie mbaroni na hata apeleke mahakamani.
Uko sawa bro, uko sawa. Haya,
Hakuna mtu anaongea, serikali anaongea.
Hapana, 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 hapana.
Haya, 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 order, order, order.
Hapa tunatafuta solution.
Haya, dada yetu sema, Aisha, Aisha, the floor is yours. Acha mzee.
Okay, nilikuwa nasema makosa ishapatikana.
Ya Aisha, Aisha
Sisi kama binadamu ama kama Wakenya tusichukue vitu hivyo, umeelewa? Ndio wale ni watoto 17, 18 years ni watoto wadogo sana, nao pengine ilikuwa ni
kweli.
Kitu wanaweka bili ni bili ungekuwa ushalipa.
furaha ama ilikuwa ni maneno ya vijana, si unaelewa tu maneno ya vijana Swale, unaona?
Weka vitu.
Eh.
Sasa isikuwe ati sasa ati maneno ya watoto wawili iingize
These people don't like us.
Wanaweka kitu.
watu wote. Wakenya pia waone mali makosa imepatikana. Unaona, sawa, watu ishapatikana, ishafanyika na watu wamesimama, watu wameomba msamaha.
Kweli.
Sisi kama binadamu lazima tuone pia watu wameomba msamaha, lakini tukisema ati sasa vita ya Wasomali na Wakenya pia si mzuri. Au Wasomali wengi wengi ni wa hapa, by the way, tumekaa na wao tumekaa na wao hapa, ni mandugu zetu, ni mandugu zetu kuisha. Unaona, wale ni watoto wadogo, hata serikali inafaa kuona wale ni watoto wadogo. Yes, they have to, wanafaa punishment, lakini si ati sasa ndio wafungwe ndio ikuwe ati ndio ikuwe ati ndio imekuwa solution.
Asina, asina. Mimi naongea kama Gen Z. Sababu najua vitu zenye vijana wanafanyanga ni same.
Yes,
Hata sisi pia tunaweza kosea kama venye hao vijana wanakosea. Na unakoseaga kama
si ndio hiyo nilikuwa nasema wameshakosea.
na unakoseaga kama hujui umekosea.
Eh,
Sasa unajua Wakenya tusichukue ni kama hao wamefanya makosa ingine kubwa yenyewe, na pia ukiangalia umri ya
yes, ndio hiyo ndio najaribu.
Anakuja nafungua biashara.
Tena
Unaona hata
vijana.
miezi
Swale, unaona watu wanamtukanaga bure.
Unasema una manage biashara yake.
Swale kuna vitu vingi anaongeaga ni
Eh.
Makosa ya siku moja si makosa, makosa ya siku
point, lakini sisi kama binadamu tunaona
moja.
anaongea upuzi.